Baby, oh, it's night time radio. Big fight on the radio. Let's get it on. I do my thing like a gangster.
And then what?
Make love like a rockstar. You know my whole style.
Okay, period.
Let's get it on. So baby, tonight, tonight, So tight.
Hold me so tight. Give me bumpy ride. I'll make you feel alright.
So baby, tonight, come hold me so tight. Give me bumpy ride and make me feel alright. I first love. Yes, I'm feeling this first love. So we're going back to back.
Ingelikuwa enzi hizo, enzi za magazeti ya zamani yale, kichwa cha habari nadhani kingesomeka Harmonize na ABIGAIL CHAMS mapenzi nje nje, hakuna siri tena. Wale wahenga wenzangu wanakumbuka vizuri enzi hizo kwenye magazeti, kulikuwa hakuna hii mitandao ya kijamii, so ule udaku ulikuwaga ni kwenye magazeti huko. Harmonize na ABIGAIL CHAMS mahaba hadharani. Utanipa vichwa vyako vingine, right? Harmonize na ABIGAIL CHAMS sio siri tena. Right now ni wameamua kuonyesha wazi mapenzi yao hadharani. Na Harmonize anaifananisha kapo yake na ABIGAIL CHAMS kama kapo ya Jigga pamoja na Beyonce, kama kapo ya Beyonce pamoja na JAY Z. Unajua kwa nini? Kwa sababu wote ni wasanii wa muziki, wote ni waimbaji, na wanajiita ni Grammy Gang. Harmonize anahisi pengine anaweza akawa msanii kutokea Tanzania ambaye atachukua tuzo ya Grammy, the same anavyoamini kwa mpenzi wake pia ambaye ni ABIGAIL CHAMS. Naomba nisiongee sana, sikiliza hapa wakiimbiana kimahaba kabisa, ila usisikilize na kutazama kwa jicho la wivu.
So my baby, oh, it's night time radio. Big fight on the radio. Let's get it on. I do my thing like a gangster.
And then what?
Make love like a rockstar. You know my whole style.
Okay, period.
Let's get it on. So baby, tonight, tonight, So tight.
Hold me so tight. Give me bumpy ride. I'll make you feel alright.
So baby, tonight, come hold me so tight. Give me bumpy ride and make me feel alright. I first love. Yes, I'm feeling this first love. So we're going back to back, naughty.
Hii ndo tunaita bombo kla. So wale ambao pengine walikuwa wanahisi sijui, bana sio ABIGAIL CHAMS jamani, haya mzigo huu hapo, mapenzi nje nje. This time around Harmonize ameamua kutafuta mpenzi ambaye ana akili, sio bingwa uzito wa chini. As you know, tumemzoea wapenzi wake wengi ni mabingwa wa uzito wa chini. Nikisema hivyo sijui unanielewa vizuri. This time around ameamua kutafuta mwanamke ambaye hana au sio bingwa uzito wa chini, lakini inaonekana dhahiri shairi kwamba kichwani yuko very bright huyu mtoto. Mbali na hilo, pia Harmonize amewataka watu ambao wanamzungumzia au wanaizungumzia kapo yao in a negative way muache mara moja, kwa sababu Harmonize anadai kwamba yeye amezoea heka heka za mitandaoni, lakini mpenzi wake yuko too emotional, kwa hiyo anachukulia mambo kwa uzito kiasi hicho. So ukiongea vibaya kuhusiana na mpenzi wake atadili na wewe perpendicular.
Just don't hear my wife name and my name's there, you understand? So you all should stop. Blogs, medias, do not mention my girl in any negative way. I'm too emotional about my girl. She's too.